Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, mufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe.
Ninakukaribisha msikilizaji wangu mpendwa katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, kama ambavyo mara zote kinakujia siku na muda kama hivi leo. Ninakukaribisha tuweze kuanza pamoja na tuweze kuhitimisha kwa pamoja. Juma lililopita tulikuwa tumeingia katika mada mpya, mada ya ushoga. Hapo tuliangalia mengi sana kuhusiana na mada hiyo, lakini pia mambo msingi katika jinsi ya binadamu, jinsi ya kimwili, lakini pia tukaangalia jinsi ya kiakili na athari za kibiolojia katika jinsi kimwili na kisaikolojia. Tuliweza kutazama yote hayo, na ninaamini msikilizaji uliweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza, lakini pia kushiriki katika kipindi cha wiki iliyopita. Hivi leo basi tukiwa tunaendelea na mada hiyo hiyo ya ushoga, tutaanza kutazama athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia katika kukua jinsi kiakili, lakini pia tabia za kishoga, na vile vile tutatazama pia aina za ushoga. Tunaambiwa kwamba zipo aina tatu za ushoga, ni zipi? Basi karibu uweze kuungana nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi. Nimshukuru mwenzangu juma iliyopita Birigita Msasalaga ambaye mlikuwa naye. Basi mara hii karibu tuweze kusafiri pamoja. Mimi ni Happiness Mlewa, wana Pro Life wenzangu tayari wamekwisha fika ili waweze kutufundisha, waweze kutuelekeza katika mada hii ya ushoga. Studio namba 2 yupo mwenyekiti wa Pro Life Tanzania, ndugu yetu, baba yetu Mzee Hagamu, lakini pia dada Grace Morrison Shayo yupo pamoja nasi. Tutasafiri pamoja mpaka pale hatimisho la kipindi. Utapata nafasi ya kuweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia ule mtandao wetu wa Pushi, lakini pia utashiriki kwa kupiga simu za namba zetu za 022 277 1734 na 0784 313587. Wakati huu tega sikio lako tuweze kupata mafundisho, tuweze kupata elimu kutoka kwa wana Pro Life.
Ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi ya
Kawaida ya kipindi chetu mara zote huwa tunakusalimu msikilizaji wetu mpendwa. Baada ya hapo tunamkaribisha Roho Mtakatifu aweze kutawala kipindi kizima, na mwisho wa siku tunaingia katika mada. Basi mimi niwapeleke moja kwa moja studio namba 2 kwake mwenyekiti pamoja na dada Grace. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Basi kama ulivyosema, leo tunafanya mapinduzi kidogo. Tunataka wewe leo usalimie. Ngoja. Wewe leo nikubadilishia majukumu. Wewe leo unatuombea na Grace anasalimia, mimi napumzika.
Aya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Karibu dada Epi.
Asante. Mungu Mwenyezi, tunasema asante kwa siku hii ya leo, ikiwa ni juma lingine tena ambapo tunakusanyika pamoja tukijadili masuala mbalimbali ya kuenzi na kutetea uhai ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuangazia, aweze kutuwekea yale ambayo yanafaa kutamka, na watu wakaweze kupata elimu, lakini wakaweze kujifunza zaidi ya wote, waweze kukurudia wewe Bwana Mungu wetu, tukiamini kwamba utatuwekea yale ambayo yanafaa kuzungumza. Tunaamini kwamba wasikilizaji wetu watapata elimu na wao watakuwa mabalozi wazuri kwa wengine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Asante sana kwa utangulizi huo wa sala na salamu. Basi kama ulivyofanya muhtasari vizuri sana dada Hepi pale kwamba juma lililopita kweli tulianza mada hii mpya ya ushoga na tulijadili mambo msingi katika jinsi ya binadamu.
Ndio.
Kabla yake tulisema wengine wanasema ushoga ni mapenzi yasiyopaswa kusemwa. Yapo ukisema sema watu wengine wanakasirika. Sasa jinsi kimwili tulisema kwa kweli kimsingi ina jinsi kimwili ni kwamba binadamu ana Anakuwa, yani yupo kwa sababu ametokana na vijenzi, mchango wa baba na mchango wa mama na roho ya Mungu. Baba akichangia sehemu yake ya X na Y na mama akichangia X. Sasa tulisema kwamba mtu unazaliwa ama uko mwanaume au mwanamke kutokana na muunganiko wa seli zile, seli jinsi za baba na mama. Na jinsi ya kiakili tulisema inahusu hasa kutambua kwamba mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Lakini pia ukishatambua vile, unafahamu pia matendo au tabia zinazohusiana na mtu kuwa me au mtu kuwa ke. Na tatu ni uchaguzi wa tendo la kimapenzi. Na mwisho katika athari zile za kibiolojia, kwa kweli sisi tulikataa. Na kuna watu wanasema kwamba kuna watu wamezaliwa wakiwa mashoga. Tulisema hapana, hapa biolojia, athari za biolojia hazina maana, kwa sababu hakuna wakati ambapo hakuna uthibitisho wa kisayansi unaosema kwamba mtu amezaliwa akiwa shoga. Bali leo, mada ya leo sasa ndio tutafahamu ushoga hasa huu una msingi wake katika jambo gani, tunapoangalia athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia katika kukua jinsi ya kiakili. Na naomba nimkaribishe Grace aweze kuanza kutushirikisha sehemu hiyo.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia katika kukua jinsi kiakili. Ujinsi akili katika maana ya uelewa wa mtu wa jinsi yake una njia yake ya kukua. Ujinsi akili kwa kiasi fulani ni tabia ipatikanayo kwa kujifunza. Uelewa wa mtu kuwa yu mwanaume au yu mwanamke, u baba au u mama, hueleweka kiasili. Hueleweka kutokana na wazazi, ukiathiriwa baadaye na wazaliwa wengine, ndugu, makundirika na watu wazima wenye nafasi fulani. Tunajifunza ujinsi akili kama tunavyojifunza maelekeo mengine ya kibinafsi, yaani uaminifu au kutoaminiana au kujitegemea au kutegemea, hadhi binafsi au udunishwaji. Maelekeo haya mbalimbali hukua kupitia fikra na uelewa wa mtoto. Mambo msingi kuhusu mtu binafsi yanapatikana kwa uzoefu. Kiini cha imani hizi huratibishwa kabla ya mtu kuelewa lolote, akayapa alama ya uelewa au akayaeleza kwa maneno. Tunaelewa kihisia, tunayahisi na kuyaonja. Wakati wa kuzaliwa mtoto anatambulika kijinsi kutokana na viungo vya nje vya uzazi. Uundwaji wa saikolojia jinsi huanza wakati wa kuzaliwa kisaikolojia. Katika mwezi wa 14 ni kipindi cha mpito kwa mtoto kutoka utegemezi kwa mama kwenda kwenye hali ya kujiona anaweza kuwa peke yake. Hata katika mwaka mmoja na nusu mtoto bado haamini kuwa anaweza kujitenga au kama anaweza kujitegemea. Mgogoro unaoishi katika miaka 3 wakati anapoweza kutambua upekee wake. Anapofikia utambuzi wa binafsi kama mtu pekee na mwanzo wa kufikiria na uzoefu wa maisha, mtoto anajenga utambuzi binafsi na jinsi bainifu. Mtoto anaendelea kupata saikolojia jinsi na utambuzi wa kibinafsi kutokana na ujumbe aupatao kutokana na mahusiano ya kudumu ya wazazi na wengine kwa njia ya mazungumzo, tabia na msimamo. Uainisho wa jinsi msingi, mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke, unafanyika katika mwaka wa 3.
Asante sana. Ngoja tufanye kidogo, kwa sababu maneno ni magumu kidogo, tuyarudie kwa maneno rahisi. Mada hapa ni athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia katika kukua jinsi akili. Jinsi akili ni utambuzi wa kwamba mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, na tabia na matendo, majukumu yatokanayo kuwa mwanaume au kuwa mwanamke, kuwa baba au kuwa mama. Hii ndio jinsi ya kiakili. Sasa kisaikolojia, kukua kwa mtoto katika jinsi akili kunategemea mambo mbalimbali, lakini mmojawapo ni wazazi. Wazazi wana nafasi kubwa sana katika kumtambulisha mtoto jinsi alivyo. Mtoto ataiga kwa baba mwema, ataiga kwa mama mwema na mambo kama yale. Hali kadhalika hawa siblings hawa watoto wanaozaliwa katika familia moja wana nafasi nzuri mno katika kufundishana jinsi ya kiakili, yani utambuzi wa kiakili ni muhimu sana, na ndio maana mimi nasema tunafanya makosa makubwa sana wapendwa, niseme ukweli, pale ambapo wanafamilia wanaamua kuzaa watoto wawili tu au mmoja tu. Kwa nini? Ni kwa sababu nafasi ya mtoto kujitambua jinsi kiakili, nafasi ile inazuiwa, yani inaondolewa, kwa sababu mtoto wa kiume hana mwanaume mwingine anayeweza, hana mtu mwingine wa kiume anayeweza kumwiga, kumwangalia, wala mtu wa kike hana mtu mwingine wa kike anayeweza kumwangalia. Kwa hiyo inakuwa shida sana katika kama familia ina mtoto mmoja au watoto wawili tu, wanashindwa mahali pa rejea. Hali kadhalika ndugu nao wa muhimu sana, ndugu majirani, ndugu akina shangazi, akina bibi, binamu, mjomba na hivyo, nao pia wana nafasi yao. Anapofika shangazi, mtoto atajua huyu shangazi ni mwanamke. Wakati akimwona mjomba, anajua kwamba huyu mjomba ni mwanaume. Na vile vile tumesema makundirika hasa wanapozaliwa kisaikolojia, huyu mtoto ni hawa watoto anaocheza nao katika mazingira yake. Haya ni makundirika. Na watu wazima kama kina sisi, kama wewe unanisikiliza na wengineo, mtoto anapata nafasi ya kujifunza kiakili kutoka kwetu, kujitambua na kujipambanua kwamba kumbe mimi nafanana na yule mzee Hagamu, mimi nafanana na yule Grace, mimi nafanana labda na Happy na wengineo. Anajifunza kwa kuangalia, kwa kuona, alafu zile kule kuona kwake anayaleta ndani na kuyatafsiri. Kwa hiyo muda mzuri wa kujifunza mambo haya ni pale mtoto anapozaliwa mara ya pili kisaikolojia, katika maana kwamba kiakili, katika maana kwamba ni mwaka wa pili mtoto anaweza kuongea, nadhani anaongea na anatembea hata mbali kidogo na nyumbani. Kama nyumba haina geti, yani haina ukuta na geti, mtoto anaweza kutoka akaenda mbali zaidi kwenda kuongea. Kwa hiyo mwaka mmoja, miaka 2.5 mpaka miaka 3. Wakati huo kunyonya, nadhani amesha kunyonya ti.
Ndio, wengine wameacha
Amekwisha acha kunyonya. Kwa hiyo muda wa kumtegemea mama unapungua, anakuwa na maelekeo ya kujitegemea zaidi yeye mwenyewe katika kufanya mambo yake. Ndio hapo ndio utaona vitoto kwa mfano visichana hivi viko mahali kwenye kivuli vinajipikia ugali, vimeshika udongo, weka kwenye kopo, vinapika, vinasonga, kupita pale, babu chakula, unaitwa vile. Ni furaha kwa kweli kusikia vile. Kwa hiyo ndio huo kwamba sasa kumbe huyu mtoto anajifunza kwamba kumbe kupika ni jukumu la mama, na mimi ni mwanamke, kwa hiyo anapika. Hali kadhalika mvulana yeye atachota kwa baba mambo mengine, sio kupika, labda kuchunga mbuzi kwa mfano, kuchunga mbuzi au kwenye kazi nyingine ya mtoto wa kiume.
kiume
Kutengeneza baskeli,
na magari.
magari haya ndio mambo ambayo mtoto wa kiume anajifunza akijua kwamba haya yanahusiana na kuwa mwanaume. Nadhani tumefahamiana. Hebu endelea Chris.
Utambuzi wa jinsi ambao ni wa ndani zaidi kuliko kuiga inadai kuwa mzazi wa jinsi hiyo hiyo aonekane kwa mtoto kama mlezi bora.
Naomba irudie sana sana kwa sababu tunahitaji sana hiyo kwa wazazi.
Utambuzi wa jinsi ambao ni wa ndani zaidi kuliko kuiga Inadai kuwa mzazi wa jinsi hiyo hiyo aonekane kwa mtoto kama mlezi bora.
Naam.
Utambuzi unaweza kuharibiwa kama mfano wa mzazi huyo ni wa kikatili, uliojitenga na usiojibu kiu ya mtoto. Pamoja na hilo ni ile nia ya mtoto kutaka kuona kuwa mzazi wa jinsi yake ni mwenye kujiamini na mwenye kuheshimika na wengine katika maisha ya mtoto. Na katika familia asilia, yule mwingine ni mume au mke wa ndoa. Wazazi waliomo ndani ya ndoa hujenga mazingira mazuri kwa mtoto kukua katika utambuzi wa saikolojia jinsi.
Naam, naam, naam. Hii nayo ni ya muhimu sana. Je, wazazi tunaonekana vipi kwa watoto wetu? Ni watu wa kushika fimbo daima? Ni watu wa kutoa maneno, kulalamika tu, kulalamika tu nyumbani, kukaripia, kukaripia, kukaripia. Hakuna muda mtoto anaposikia neno jema kwa upole la utulivu kutoka kwa mama. Ni makaripio tu, makaripio tu, yani kila anachofanyika ni bahati mbaya. Sasa siku hizi unajua wazazi wakati mwingine tunakuwa na mambo ya ajabu, yani tunaogopa mno mtoto, usikanyage hapa, usifanye hivi, unasahau kwamba sisi tulipita huko huko. Kwa hiyo mzazi akiwa mwema, yani mzazi akiwa mwema, mtoto ataonja wema wa mzazi wake, na hali kadhalika mtoto anataka amuone mzazi anayejiamini. Ndio maana mtoto akipigwa na wakipigana wengine, katakimbia mbio kwenda kwa mama yake au baba yake kushitaki. Kwa sababu gani? Anajua mama huyu ndio pekee aliyekuwa aliye kimbilio langu na ana nguvu. Kwa hiyo ndio swala hili la kujiamini. Kwa hiyo familia asilia, yani familia ile ya baba na mama na watoto, ndio shule ambapo watoto hawa wanajifunza utambuzi akili au jinsi ya kiakili. Kwa hiyo tabia mtu kwa kiasi kikubwa inategemea jinsi mahusiano kati ya wazazi na watoto yalivyo katika familia, na uwepo wa baba na mama, baba mwanamume, mama mwanamke katika familia ni mahali ambapo watoto wanajifunza majukumu jinsi ya ubaba ya umama katika familia. Sifikiri kwamba kuna familia nyingine, maanake kama kuna familia ya mwanaume na mwanaume, ukisema baba na mama, watoto hawezi kujifunza pale, kusema kweli. Na majukumu ya kijinsi hujengeka kadiri ya miaka katika tabia, upendeleo na mitazamo inayoshabihiana na jinsi husika katika kulingana na utamaduni, ukaribu wa nyumbani na aina ya familia. Kuainisha tabia kuwa ni maalum kwa jinsi fulani yaweza kufanywa kwa ufinyu sana au kwa mapana sana. Bila shaka kuainisha tabia kwa ufinyu mno kumeleta madhara na kutegemeza watu wenye tabia zinazokengeushwa na ubaba na umama. Jamii sasa, naomba wapendwa mnisikilize vizuri. Nataka kuongea maneno haya kwa nukta na nukta. Jamii inayoficha ukweli wa tofauti za kimajukumu kijinsi inaharibu mkamilishano unaopaswa kuwepo, ambao hatimaye hujenga hali ya wawili kuwa mwili mmoja na kujenga upendo na maisha ya pamoja. Tafadhalini wapendwa mnanisikiliza, mnatusikiliza hapa studio. Mwanadamu anazaliwa akiwa mwanaume au akiwa mwanamke, na kila mmoja ana utambuzi jinsi yake, na hali kadhalika kutambua majukumu yanayoendana na jinsi yake. Sasa siku hizi umezuka mtindo au zimezuka nadharia za kwamba watu wote ni sawa. Nakubali watu wote ni sawa, lakini tusikatae tofauti zetu za kijinsi. Sasa unaposema yani kuna familia siku hizi, yani siku hizi kuna mtazamo fulani wa kwamba watoto hawa walelewe wote sawa sawa. Ni kweli walelewe wote sawa sawa, haiwezekani. Mmoja atalelewa kama msichana, mwingine atalelewa kama mvulana. Lakini ukikataa kwamba Kwamba yani ukikataa tofauti za kijinsi hizi utapata shida sana. Kuna vitabu mimi nimesoma, kuna vitabu nimesoma mahali ni kama vile vinataka kuelekeza kwamba hakuna tofauti za kijinsi, yaani kama vile wote tunaweza kuvaa magauni au wote tukavaa suruali au labda wote tukapaka lipstiki, yaani mtu asione kwamba kuna tofauti yote ile, yaani kwamba kuna baba, kuna mwanaume, kuna mwanamke, kuna baba, kuna mama. Wanataka watu wasione hizo tofauti hizo. Hasa mambo haya ni mabaya, ni mabaya kwa sababu tunaua utambuzi jinsi wa mtoto. Hatimaye tunapata litoto lililo dodoki, si mwanaume sio mwanamke kitabia na matendo yake. Utamaduni unaokataa tofauti za kijinsi ndio hiyo ambayo nimeieleza hapo kwa marefu na mapana, inaharibu sana makuzi ya watoto. Mtoto hujifunza kugundua kilicho cha ubaba au umama kutokana na mifano ya wazazi na wengine, na kutoka vichocheo chanya ama hasi vitokanavyo na upendeleo, mitazamo na shughuli atendazo. Kauli kwamba msichana ana nguvu na mwenye ushindani au kwamba mvulana anapendelea uzuri yaweza kusaidia au kuzuia utambuzi wa majukumu. Hapa ni rahisi tu tupende maneno haya kama vile magumu, lakini nikileta katika hali ya rahisi ni hii. Tunasikia katika maisha ya kila siku huko majumbani huko, tazama una tabia unafanya kama mwanaume kwa mfano au mwenzangu unafanya kama msichana, unaambia mvulana unafanya kama msichana. Maneno haya yanadunisha utambuzi jinsi wa mtoto wa kiume au wa kike, kwa sababu unapomlinganisha, unaposema unapomwambia mvulana amekuwa kama msichana, ni kama vile unamdhalilisha, unamdunisha, ni kama vile unataka kusema jinsi ya kike ni duni sana. Sio sahihi, hiyo sio sahihi. Hakuna jinsi iliyo bora kuliko nyingine. Jinsi zote zina hadhi ile ile machoni pa Mungu na machoni pa jamii. Na wala unaposema unapomwambia msichana sasa unafanya kama mvulana, sio kwamba uvulana ni ubeberu au ni guvuguvu, maguvuguvu, hapana. Uvulana au wanaume ni silika tu ambayo imeumbwa na Mwenyezi Mungu yenye kuendana na majukumu yatokanayo na kuwa mwanaume katika maisha yetu katika jamii. Kwa hiyo sio vizuri. Sasa ndio nasema kwamba unaposema vile, unapotaka kumdhalilisha mvulana kwa kutumia tabia ya msichana ya kike, au unapotaka kumdhalilisha msichana kutumia tabia za kiume, tuna waharibu watoto hawa, tunawavunjia ule uwezo wao wa kutambua utambuzi wa jinsi kiakili. Nitaka niseme hayo ni muhimu sana. Kwa hiyo mtoto apewe sifa, apewe tuzo katika hali yake. Mvulana apewe sifa, apewe tuzo, itamsaidia kujijenga utambuzi jinsi. Hali kadhalika msichana apewe tuzo. Sisemi kwamba pale anapokosea asionywe, aonywe, lakini unatumia lugha gani? Hiyo ndio jambo la msingi sana. Lugha ambayo unatumia na hata miondoko ya maneno na matendo na uso wake umekunja, maana kama inakuwa sio vizuri. Kumwonya mtoto ni sahihi kabisa, lakini kumwonya na matusi mdomoni na fimbo mkononi, hapana, kwa sababu tunaharibu utambuzi jinsi wa mtoto. Basi wapendwa, tulikuwa tunazungumza mambo athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia katika kukua jinsi kiakili kwa mtoto. Tumesema kwamba mtoto anakuwa katika jinsi akili kutokana na maisha yake ya nyumbani, familia ikiwa ndio kielelezo chake, na baba na mama wakiwa walimu wa msingi, lakini pia ndugu wanaozaliwa katika familia moja, wale siblings wale. Na ndio maana nimesema hapa Tusione fahari kuzaa mtoto mmoja au mtoto wawili, tunawadunisha hawa katika utambuzi akili. Hawana mwingine wanaweza wanasema nifuate mfano wa kaka, nifuate mfano wa dada. Hawapo dada, yuko mvulana peke yake, yuko msichana peke yake. Na kwa kweli unajua pia tuna sijui nisemeje, Mzaburi anaposema wanawako watakuwa kama mzabibu wakizunguka meza yako, mke wako atakuwa kama mzabibu, wanao kama nini, kama mizeituni ikizunguka meza yako. Kwa kweli Mzaburi hapa anataka kusema kwamba umuhimu wa wanandoa kuwa na watoto. Basi tuhame hapo twende tabia za kishoga, na nimkaribishe Grace tena aweze kutushirikisha.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Tabia za kishoga. Machapisho ya kitaalamu na tafiti kuhusu kukua kwa mtoto yanaonyesha kutofautiana katika kueleza utambuzi jinsi msingi na au utambuzi wa majukumu jinsi katika kukua kwa maelekeo ya ushoga. Watetezi wakereketwa wa ushoga wanaonyesha kwa ukweli kuwa tafiti nyingi za kitabia haziwezi kutumika kwa mashoga wote, lakini wanakosea wanapojenga hoja kuwa kukosekana kwa kutumika tafiti hizo kwa wote inaondoa ukweli wake. Mtoto anaweza kupitia vipindi tofauti vinavyoathiri kukua kwake katika saikolojia jinsi. Hali ya migogoro katika makuzi ya mtoto huharibu mazingira mazuri ya kumlea ili akue katika mahusiano yanayothamini hali yake ya kuwa mume au mke. Katika hali hii, aina mbalimbali za maisha zinaweza kuchangia maelekeo ya ushoga. Kila mtu atendewe kipekee na kwamba kila mtu ni tajiri wa hali yake na mwenye historia inayopendekeza ya kukua kwake.
Naam, baada ya kuangalia huo utangulizi, sasa tuangalie aina tatu za tabia za ushoga. Aina tatu, na tunazungumzia tabia za kishoga. Kumezikwa aina tatu za tabia za ushoga. Tabia ya kwanza ni ile ushoga usioepukika. Ushoga usioepukika. Ushoga wa aina hii kwa kadiri ya mtaalamu Charles Socarides, mwanasaikolojia mchambuzi aliyewahi kufanya kazi ya ushauri nasaha kwa mashoga kwa kipindi kirefu, huanza katika mwaka wa pili na watatu baada ya kuzaliwa, kutokana na kuharibika mahusiano ya mama na mtoto katika kipindi hiki cha utambuzi nafsi. Kuharibika huku kunakosababisha kujitenga na mama kunaweza kuathiri utambuzi wa jinsi ambao ukuaji wake unategemea nafsi yake. Hiki ni kipindi cha kuzaliwa kisaikolojia. Hivyo kikiharibiwa, tabia ya mtoto huingiliwa na mahusiano ya wasiwasi. Mtoto anaweza kupata taarifa za hisi mbili: kukataliwa umama na matamanio ya kuwa karibu naye, na kunaswa katika kifungo cha nyumbani. Maelekeo ya kutaka kujitenga au kujinasua, kuwa mtu huru, huharibiwa na hofu ya kutelekezwa, wakati mvuto wa kubakia nyumbani huamsha hofu ya kumezwa au kunyimwa kabisa uhuru. Mgogoro huu unaoambatana na kuvunjika nafsi unakandamizwa na kuamshwa katika maisha ya baadaye, ambapo mtu anaonja kudunishwa, kupigwa katika kila jambo, kupingwa katika kila jambo, kudhalilishwa na kudhoofishwa. Na kwa vile utambuzi binafsi unaingiliana na utambuzi jinsi, ugunduzi wa kushambuliwa katika nafsi kama binadamu huonjeka kwa vikubwa sana kama ni shambulio dhidi ya jinsi ya mtu pia. Baadaye mhusika anajibu hali hiyo kwa kuanza kujenga tabia za kishoga kama hatua ya kujitibu. Tendo la usenge linamjengea shoga wa kiume hisia za kiume. Hali kadhalika tendo la usagaji linamjengea shoga wa kike hisia za kimama. Na kwa tendo la usagaji linamjengea ndio tayari kimama. Shoga wa aina hii anaona kuwa analinda utambulisho binafsi na utambuzi jinsi kwa kuunganika na mwenzake wa jinsi moja. Si lengo kubwa sio kujiridhisha kingono, bali kupunguza wasiwasi utokanao na hofu ya ndani kabisa ya kutengwa, kutojiweza na hata kupondeka moyo. Huu ndio ushoga. Ushoga huo sasa ndio tunasema sasa, ndio ushoga halisi. Tunasema ule usiokika unatokana na maumivu ya mtoto wakati ule anapozaliwa upya kisaikolojia, mwaka wa pili, mwaka wa pili na nusu kwenda mwaka wa tatu, hata mpaka labda mpaka mwaka wa tano. Wakati huu kama mtoto anatendewa vibaya, kuna maelekeo kabisa ya mtoto huyu kujitenga na mama yake. Hapa tumechukua mfano wa mama. Mama ambaye ni mkumbatiaji wa watoto, hataki watoto wacheze. Akienda kule mtaharibikiwa, watoto wangu wataharibikiwa akili kwa majirani. Watoto hawa wanapata wasiwasi kwamba je, wajinasue kutoka mama au wajitegemee, waende kukumbatiana na mama yao. Mgogoro huu wa kujinasua au kubaki kwa mama ndio hatimaye baadaye unajibu katika vitendo vya ushoga baadaye, sio katika utoto, vinaibuka katika ukubwa kwamba basi mtu kama yule anataka kuonyesha ubaba wake kwa kufanya mapenzi na mwanaume mwenzake, kwa sababu hajaona mfano wa mama bora alipokuwa nyumbani, hajaona mfano wa dada bora alipokuwa nyumbani mwake. Aliona mama huyu anamshika sana, anamnyima uhuru, na wakati mwingine hali kadhalika pia kuona kwamba uhuru ambao angepata pengine angeweza kutumia vibaya. Kwa hiyo ni wasiwasi huu ambao unamkumba mtoto huu, au hofu hii ndio inamkumba mtoto wakati wa kukua. Kumbuka kwamba tu tumesema mtoto anakutana na tabia hii. Mtoto anaweza kupata taarifa za hisi mbili: kukataliwa umama na matamanio kuwa karibu naye, na kunaswa katika kifungo cha nyumbani. Ndio huyu mgogoro ambao wanakuwa nao. Hofu inaweza kujitokeza katika kujielewa. Shoga anaweza kutetea vitendo vyake kwa kusema nitaharibikiwa nisipofanya, au anaweza kupinga mawazo ya wale wanaomlaumu. Hii siyo tabia mbaya, ni jambo ni lazimikalo kulitenda. Na siku hizi tunasema kwamba wana normalize, yani kufanya vitendo vya ushoga vionekane vya kawaida. Na walimu katika shule za msingi nadhani wanaelekezwa na mtazamo wa kishoga kwamba unapoona mtoto ana maelekeo ya kingono kwa mwenzake wa jinsi moja, wasigombezwe, badala yake wawekewe mazingira yanayowawezesha kupenda zaidi. Ndivyo hivyo wanavyo ni kwa baadhi ya vitabu ambavyo nilivinasa vinaelekeza kwa walimu kwamba yani ni kama vile walimu wanaelekeza kwamba wasifundishe kwamba utoto ushoga ni mbaya, kwa hiyo tu jambo la kawaida. Ndio hawa wanasema nisipofanya nitaharibikiwa, kama vile yule mtoto wa darasa la 4 aliyesema kwamba mwalimu amenifundisha, ameniambia kwamba nisipofanya ngono nitaumwa mgongo. Ndio hiyo Yani ni kama vile ngono ionekane kama jambo la kawaida sana hata kwa mtoto huyu wa darasa la 4 au wa darasa la 3. Basi mimi nipumzike hapo, mwenzangu Grace uendelee.
Asante. Hata kama hofu haijajitokeza wazi wazi kutokana na kuidhibiti, ushoga utajitokeza tu kwa namna mbalimbali. Unaweza kujitokeza kwa vijana au baba au mama wa familia. Wanataaluma, wachungaji, mapadre na wanajikuta wanasafiri mbali na kushiriki katika vitendo vya hatari na vya aibu.
Sababu vimejengeka kutoka utotoni, Havijitokezi utotoni, vinajitokeza baadaye baadaye sana. Ndio maana usishangae unaposikia kwamba baba wa familia ameacha familia yake amekwenda kuolewa. Ni kwa sababu ile nguvu ya ushoga ilikuwa inamtafuna ndani kwa ndani, ikaja kujitokeza kisha kuwa mtu mzima. Kwa hiyo nimesema hapa haibagui mtu ushoga, haibagui mtu, unampata mchungaji, unampata padre, unampata mwanataaluma, unampata kila mmoja, baba wa nyumbani, mama wa nyumbani, vijana, unakumba watu kwa namna ile.
Wakiulizwa wanajitetea tu kuwa wameonja mvuto aina fulani. Wale wanaotetea hali hiyo kuwa ya kawaida au wale wanaopigania ndoa za mashoga hawatambui ulevi wa tabia hizo. Vile vile wapinzani wa msimamo wa kanisa wa kutoruhusu ndoa za jinsi moja hawaelewi kuwa licha ya kukiuka maadili, tabia hizo huchangia uasherati.
Naam, maelezo haya ya ushoga wa aina hii yaweza kuwa ya kuchekesha. Wakati mwingine wote tunakabiliwa na hali zisizoepukika, lakini kwa mtu anayekabiliwa na migogoro isiyokwisha ya kinafsi, hasira ndogo tu yaweza kufumua mvutano mkubwa wa ndani, hali ya kujiona kutoweza na woga wa kudhalilishwa. Ubinafsi na utambuzi jinsi vinaingiliana hivi kiasi kwamba ushoga unakuwa ndio jinsi ya kuondoa mkanganyiko wa nafsi. Zaidi ya hayo, kwa vile tabia za ushoga inaondoa wasiwasi kwa kipindi fulani, inaweza kumruhusu shoga kushughulika katika shughuli zote za kijamii bila matatizo yote yale. Mashoga aina hii ni wazalishaji wakubwa na wanaweza kujichanganya katika maisha ya kawaida pamoja na dalili zao za ushoga ambazo haziondoki. Wapo wengi tu, na kwa kweli mashoga ni pia matajiri sana. Elizabeth Mobley anaeleza kuwa kukua kwa ushoga huu kunatokana na mahusiano yaliyoharibika kati ya mtoto na mzazi wa jinsi moja. Katika hali hii, utambuzi ambao unajengeka unaharibiwa kwa kukataliwa na kutokidhiwa kimuhemuko kutoka kwa mzazi wa jinsi ile ile. Mtoto anajitenga kutoka mzazi huyo na hivyo anapoteza kukua kihisi ngono, hisi ambazo kwa kawaida hujengeka polepole kutoka mshikamano kwa mzazi wa jinsi hiyo hiyo. Suluhisho la kuwa shoga ni jitihada ya mtoto kutaka kurejesha na kusahihisha jinsi yake mwenyewe na hivyo kutafuta mapenzi kutoka kwa mtu wa jinsi yake. Wapendwa, sisi tuachie hapo, muda umekwenda sana, na tumruhusu dada Happiness aweze kuwakaribisha kwa ajili ya maswali au maoni.
Nikushukuru sana mwenyekiti dada Grace pia kwa somo zuri ambalo mmeweza kutupatia leo hii, na nikiwa ninaamini kwamba wasikilizaji wetu tayari watakuwa wamejifunza kitu kutokana na mada hii. Tunapozungumzia ushoga tunamaanisha kitu gani? Ninaamini watakuwa wamepata nafasi hiyo nzuri ya kuweza kutufuatilia tangu pale ambapo tumeanza. Kumbuka msikilizaji, tumeangalia athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia katika kukua jinsi kiakili, lakini pia tabia za kishoga, na pia tumezitazama zile aina tatu za tabia za ushoga. Mimi naamini utakuwa umepata kuelewa. Sina haja ya kuweza kurudia yale ambayo mwenyekiti pamoja na dada Grace ameweza kuyazungumza ama kutupatia kwa kupitia kipindi hiki cha Pro Life. Hivyo tukualike tu wewe uweze kushiriki nasi kwa ujumbe mfupi wa maandishi kama ambavyo nimesema, lakini pia kwa simu kupitia 022 277 1734 na 0784 313587. Una kipi cha kusema juu ya mada hii ambayo tunayo hivi leo? Jamii yetu, watoto wetu, namna vile ambavyo tunawalea. Tumesikiliza pale, tumemsikia mwenyekiti vizuri sana. Hebu tuzungumze pamoja ili tuhakikishe kwamba Tanzania yetu hii haturuhusu mambo ya kijinga kama haya, ushoga na usagaji na mambo mengine yatokanayo na hayo. Hebu nipigie simu, mwenyekiti yupo kama utakuwa na swali, dada Grace yupo kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo. Taifa Kilewa.
Milele amina, habari yako?
Nzuri. Mimi nilikuwa na swali kwamba katika yote ambayo amezungumza hayo juu ya ukuaji wa kiakili zaidi, kwa hiyo ili hayo mambo yanayotokea katika jamii yetu, katika maisha yetu, wale ambao uhusiano wa jinsia moja umeporomoka kwa wazazi, sasa je, ushauri yeye anasemaje Kuhusu hayo ambayo ili watu waweze ambao wameshajeruhiwa, wameumizwa au waathirika au wamekuwa wahanga wa hayo matendo. Je, kwa sababu umesema mambo mengine yanakuja kutokea baadaye, kwa wengine ameshawatokea, wengine wanawatokea, mengine yatawatokea kwa baadaye. Je, ushauri wake au dawa ya hayo mambo kuyatibu ili yasiweze kutokea inakuwaje? Anasemaje mkurugenzi?
Asante sana. Ni nani?
Katekista Timotheo kutoka Isimani Iringa.
Asante katekista.
Amen.
Yeah.
Nikainua kichwa changu juu, kutafakari yanayotokea. Natazama ni ubatili, ubatili tupu.
Ni ndoa za jinsia moja, wimbo huo waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka Dodoma wanatuambia ndoa za jinsia moja. Halo,
Hello?
habari yako?
Salama.
Karibu.
Mimi nawapongeza sana kwa kuleta hicho kipindi, kwa sababu nafurahisha sana watu wengi sana.
Au una swali au una chochote?
Mimi nawapongeza tu, wanajitahidi sana kutuelimisha, kwa sababu vijana sana ndio wanakuwa wanaharibika sana na hiyo mchezo.
Asante. Anasema ninapenda kuwapongeza kwa elimu nzuri mnayoitoa. Kusema kweli, tokea nianze kusikiliza kipindi nimeelimika sana, na mimi nimeweza kuelimisha wengine. Anaitwa Winifrida Mlai. Asante kwa kuwa balozi mzuri huko ulipo. Halo,
Niambie dadangu, habari za Dar es Salaam town, nikimzungumzia Mikocheni Dar es Salaam.
huko ni kwema, karibu.
Asante sana. Kwanza niwapongeze walimu wetu kwa kutupa elimu nzuri, pongezi nyingi sana kwao. Pili, na dogo tu la kuuliza, kwa sababu mara wamezungumzia sana kuhusu malezi kwa wazazi na jinsi gani watu wanavyo mpaka mtu ushoga akapatikana. Je, kwenye dini inaeleza vipi? Kwa sababu sisi wengi wa Tanzania au dunia nzima, kila mtu huwaga anaishi kwa dini yake, kwa mfano Wakristo na Waislamu. Sasa kwenye dini inakuwaje? Kwenye dini hiyo swala lipo au halipo? Swali langu ni hilo tu dadangu. Naitwa mjomba wote Mtwara Kugema, nipa na viatu. Napatikana kusini mwa Tanzania, nikizungumzia Mtwara Mikindani, mji wa kitalii uliosahaulika hapa.
Asante sana, asante, asante sana ndugu yangu kutoka Mtwara.
Asante.
Naona hadi mwenyekiti amecheka. Aya, mwenyekiti, sitaki kukuruhusu sasa hivi, utazungumza baadaye.
Yeah.
Aya. Hello, habari ya kwako?
Halo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nyelele Amina, karibu.
Asante. Kwanza kabisa niwapongeze kwa elimu nzuri na inaonekana jinsi gani labda haya mambo yanatokea kutoka kwa watoto wadogo na malezi kutoka kwa watoto wadogo. Hasa kuna kitu kimoja labda kama samani, lakini tayari mtakuwa nje ya maana, kwa sababu kuna sehemu moja anasema sana amewalenga sana watoto. Hasa labda kwa mfano unakuta una watoto mapacha wawili ambao ni unakuwa na sasa katika malezi yao inakuwa vipi katika malezi yao? Maana unakuta amelenga sana sasa kwa watoto, anasema unakuta mtoto wa kike anaenda hivi. Sasa katika kuwalea hawa watoto wawili inakuwa haoni labda kama wakiwa wawili wanaweza kafanana tabia moja au mmoja anaweza kalisi tabia kutoka kwa mwenzake. Ni hayo tu.
Asante sana. Ni nani?
Ni Anjesco Choko kutoka Iringa Mafinga.
Asante Anjesco.
Haya.
Anasema shoga anaweza akazaa mtoto, na kitu gani kinafanya mtu akimbilie kuwa shoga, na ipi njia ya kudhibiti? Hitra Mwalongo kutoka Njombe. Haya, naamini mwenyekiti utakuwa nilipata hilo swali kutoka kwa msikilizaji wetu.
Naam.
Naomba nipokee simu moja halafu tuje kwa ajili ya kutoa majibu ama maelekezo kwa hawa ndugu zetu ambao wametuuliza. Hello.
Hello.
Habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Salama, karibu.
Asante. Dada, mimi nilikuwa naomba nimuulize wewe mtaalamu. Mbona tunaona kuna wengine wako kwenye mazingira mazuri na wanalelewa vizuri na wazazi wao wanaenda shule, lakini wanadiriki kuacha masomo wanaenda kwenye ushoga. Sasa inatokea na nini? Sasa hapo ndo tunapojiuliza, kwa sababu niko Zanzibar huku naangalia mambo mengi sana, unakuta mtoto yupo kwenye mazingira mazuri, lakini anadiriki kuacha shule anaenda kwenye ushoga. Sasa hapo sijajua, ndio nilikuwa nataka nielekezwe kwa hapo dadangu.
Haya, asante sana. Haya, unaitwa nani?
Mama Mage kutoka Zanzibar.
Asante Mama Mage. Haya, mwenyekiti ni Mama Mage kutoka Zanzibar, na hayo ni maelezo ambayo ametoa kuhusiana na mada ambayo tumezungumza. Karibu.
Asante sana. Nianze na huyu Mama Mage wa Zanzibar. Tulipoanza mada hii tulisema kuna masuala ya athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia katika kukua jinsi kiakili. Na pale tulisema ujinsi akili katika maana ya uelewa wa mtu wa jinsi yake una njia yake ya kukua. Ujinsi akili kwa kiasi fulani ni tabia ipatikanayo kwa kujifunza. Uelewa wa mtu kuwa yume au ke, ubaba au mama hueleweke kiasili. Ueleweka kutokana na wazazi, ukirithiwa baadaye na wazaliwa wengine. Kwa hiyo huyo mtoto ambaye ana wazazi wazuri lakini akajikuta ameingia kwenye ushoga, unatokana na yawezekana ndugu au makundirika au watu wazima. Watu wazima kwa mfano, mimi nimesikia habari za kutosha tu kwamba watu wazima wanaoingilia sana watoto wadogo hawa. Hata hapa Dar es Salaam nimepata kusikia hiyo. Na mtu wa shule hivi vinakwenda katika watu wazima hawa, unapata pipi, sio unapata maandazi, mambo kama yale. Sasa hawa ni watu wazima ndio hao wanaharibu watoto hawa na hatimaye huyu mtoto na yeye akakua katika mtazamo wa kishoga. Kwa hiyo inawezekana baba na mama mkawa na maisha mazuri, mnalea watoto vizuri, lakini je, makundirika kule ambako watoto wanacheza, je, watu wazima, majirani na hata mahali kwinginepo. Kwa hiyo dada ya Mama Mage kule Zanzibar, bado tunaendelea na mada hii hatujamaliza leo, tumeongea tu aina moja tu, ushoga usioepukika. Bado kuna ushoga, bado tujagusa kuhusu ushoga dalili na ushoga ule wa muda, ushoga wa matukio. Kwa hiyo nadhani kadri tunavyoendelea utapata kusikia, lakini kwa kweli mazingira ya ushoga yanatengenezwa na mambo mbalimbali. Na huyu mwenzangu anayesema huyo Mtwara huyo anayesema kuhusu Biblia, kuhusu mafundisho ya dini.
Dini.
Ngoja mpendwa, ni nukuu kutoka barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 6 aya ya 9. Unaweza pia kuchukua barua kwa Warumi sura ya kwanza aya ya 26 hadi 28. Ziko sehemu nyingi, tutafanya vipindi vijavyo. Ngoja kusoma hii kwa Korinto. Sikia maneno haya. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Umesikia maneno hayo? Kwa hiyo katika dini zetu, dini imeongea vizuri zaidi. Tuna kipindi kuhusu swala hili, ubaya wa ushoga kibiblia, tuongee mambo hayo baadaye kidogo. Na mwingine swali. Naona hivi unafurahi. Unajua labda mambo tunatunga yako ndani ya Biblia. Ushoga kutoka zamani. Kuna swali lingine.
Swali lingine anasema malezi ya watoto mapacha, yaani kwamba wanaweza kuigana tabia, yaani kwamba unawaleaje watoto mapacha.
Unalea watoto mapacha kama unavyolea watoto wengine. Hakuna tofauti. Ila tu kwamba yani athari za athari za kitabia kwa watoto wa mapacha ni zile zile ambazo wanazipata watu wengine ambao sio mapacha. La msingi watoto wanataka wamuone baba aliye mwema na mama aliye mwema. Hawataki kuona baba mpigaji, baba mtukanaji, hiyo hawataki kuona mambo kama yale.
Swali lingine nasema shoga anaweza kuzaa mtoto na nini, sijui nini kinasababisha, sijui.
Inategemea ushoga wa aina gani. Inategemea ushoga wa aina gani.
Ameuliza, amesema kwamba shoga anaweza akazaa mtoto na ni kitu gani kinafanya mtu akimbilie kuwa shoga, lakini ni njia gani kudhibiti?
Aha. Nadhani huyu ndugu yangu hakusikia wakati tunasema ushoga sio kika, nadhani hakutusikiliza vizuri. Basi haidhuru, tuendelee kusikiliza. Juma lijalo tutafanya marudio sehemu hii kidogo, alafu tuendelee sehemu nyingine. Mashoga kama ushoga ule, mtu anaweza kuwa tu na dalili za ushoga. Kwa mfano wanaosuka nywele, wanaume wanaosuka nywele, wanavaa hereni, kwa tusihukumu mwenyewe kwamba ni mashoga. Inawezekana huo ni ushoga dalili tu. Huyu anasumbuliwa na mambo fulani fulani madogo madogo, lakini anaweza kuoa akazaa, anaweza kuolewa akazaa, haina shida, haina shida. Na mashoga wengine walishakuwa watu wazima, wana ndoa zao, wakatelekeza ndoa zao, wakaenda kuolewa au kuoa kule kule, sawa wazai, sababu anaoa mwanamume mwenzake au anaoa mwanamke mwenzake kule kule kule, sawa wazaa, lakini kabla yake tayari walikwisha zaa. Lakini mpendwa, ngoja tu umekuwa kidogo offside, sikiliza kipindi chetu kinachofuata, nadhani utapata baadhi ya majibu ya maswali hayo ambayo umeyauliza.
Nafikiri ni hayo tu, sina la ziada.
Ni hayo tu eh? Aha.
Basi tuna dakika 7 ambazo zimeweza kusalia, mwenyekiti na dada Grace.
Naam. Naam.
Basi kama kuna lolote la kuweza kuongezea hizi dakika zetu 7 tuweze kuhitimisha.
Ndio, mimi nitaka tu nirudie hapa, pengine wengine hawakusikiliza vizuri mazingira ya nyumbani. Nataka hapa kwamba maisha ya nyumbani ndipo mtoto anapojifunza jinsi yake kiakili, kwamba mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, na mazingira yanayoendana nayo. Sasa maisha nyumbani yakiharibiwa na wazazi, mzazi akiwa mkemiaji sana, akiwa niseme possessive, yani hasa kina mama baba hayupo, yuko mama peke yake. Unataka mtoto wa kiume unampossess, yani unaminya hivi uhuru kiasi kwamba haoni sehemu nyinginezo za sehemu nyingine ya kwenda. Watoto namna ile wanaonyimwa uhuru kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi hicho, au wanaolelewa kana kwamba wangekuwa mayai kwa namna fulani, ni hawa ambao baadaye wanaasi umama, wanaasi ubaba, wakitafuta kujishibisha au kujiridhisha kingono na wanaume wenzao, wanawake wenzao, kama jibu la manyanyaso au mateso au kushikwa sana ambako alikuwa ametendewa pale nyumbani na mama yake au na baba yake. Kuna mifano mingi tu ambayo tungeweza kuitoa. Kwa hiyo mgogoro huu unaoambatana na kuvunjika nafsi unakandamizwa na kuamshwa katika maisha ya baadaye, ambapo mtu anaonja kudunishwa, anajiona, kwani mimi mama, kwani alinitendee vile? Kwani baba alinitendee vile? Baba hasa kwa mabinti, baba kwa mabinti na mama kwa wavulana, ndio mgogoro unaokuwa hapa. Kwa hiyo anapokandamizwa katika anaposhindwa kutambua uelewa wa yeye ni nani na afanye nini, ndio baadaye anatoa majibu kwa kukana jinsi alivyo au na kujihusisha na mapenzi ya mtu wa jinsi yake. Kwa hiyo nilitaka niongeze hilo. Grace, naona nitakuongeza.
Kuna swali la msikilizaji nimelisahau hapa. Anasema ukuaji wa kiakili, yani uhusiano ulioharibika, yani tayari wale wameshaharibika sasa, wamekuwa wahanga, utawasaidiaje? Yani dawa yake ni nini?
Ndio kuna masomo tutafuata baadaye namna ya kuwasaidia hawa ambao tayari wameshaingia katika ushoga. Kuna masomo tutaliendesha namna ya kusaidia hawa watu ambao tayari wamekwisha haribika katika hali zao. Dada Hepi, naona nitaka tu mimi nisisitize hayo. Juma lijalo kama nilivyosema, tutaongea juu ya aina ya pili ya ushoga ambayo ni ushoga ule wa dalili wa Ushoga nisemaje pale?
Matukio.
Ushoga matukio, dalili kwanza, dalili alafu ushoga matukio. Nadhani tutakuwa tumemaliza kipindi chetu. Walau kwa aina za mashoga, aina za ushoga. Baada ya hapo tuongee mambo mengine kuhusu ushoga. Asante dada Hepi.
Asante sana mwenyekiti na dada Grace pamoja. Tunawashukuru kwa elimu. Ninaamini hata msikilizaji wangu ambaye ameweza kuuliza maswali atakuweza kupata majibu ya yale ambayo ameweza kuyauliza.
Ndio.
Kwa ndugu yangu nani Hitra Malongo, hata katika vitabu vya dini ushoga hauruhusiwi na umekatazwa. Mwenyekiti amejaribu kupitia kifungu pale, ninaamini utakuwa umekisikia vizuri sana. Na kuhusiana kwamba mshoga anaweza kupata mtoto, amesema kwamba inategemea aina ya ushoga.
Ya ushoga.
Kwa hiyo usikose kipindi kijacho ambapo tutaongea mengi zaidi katika mada yetu hii ya ushoga.
Labda dada Hepi pia samahani kama hujamaliza, juma lijalo tuna sijui tufanye namna gani, lakini natafuta yule mshindi wa kuchangia mawazo katika Pro Life.
Ndio.
Sijui atakuwa na sio bana Dule Dule, siku simsikii sana Dule Dule.
Wewe sijui labda anaweza kaa Ruben Shamdia.
Au rafiki yangu Ruben wa Singida, au sio nani mwingine, au ndugu yangu yule nani yule wa
Ruben Ilianga.
Fidelis Galapo.
sio simsikii sana yule Mabula.
Nani? Mabula.
Basi juma lijalo nadhani nitateua jina moja ili basi niweze kutoa cheti cha ushindi kama msikilizaji bora wa vipindi vya Pro Life, lakini mchangiaji hasa katika vipindi vyetu. Hali kadhalika tunateua media, yani chombo cha habari ambacho imeongea sana kuhusu mambo ya Pro Life na mtangazaji labda mmoja na mambo kama yale nitafanya wiki ijayo.
Asante. Asante sana mwenyekiti, tunakushukuru kwa taarifa njema ambayo kila mtu alipo kule, kama ni msikilizaji anashiriki.
Na
Sijui mie. Hata kwenye vyombo vya habari watakuwa wanasema sijui cha kwetu, sijui sisi.
Naam. Naam.
Asante sana mwenyekiti.
Naam.
Msikilizaji, tunasema asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha Pro Life. Tumezungumza mengi kuhusiana na ushoga. Basi Mwenyezi Mungu akubariki. Juma lijalo pia karibu tuweze kuungana pamoja ambapo tutaendelea na mada hii ya ushoga. Amesema tutafanya ile ushoga dalili.
Ndio.
Ndio.
Tutaanzia hapo na matukio, na ushoga matukio na mengineyo mengi tutazungumza kipindi kijacho. Kwa niaba ya mwenyekiti ambaye ametupa taarifa njema na dada Grace, mimi ni Happiness Mleo nikutakie jioni njema, usikivu mwema wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Radio Maria. Asanteni kwa walio mlioshiriki. Mwenyezi Mungu na awabariki.
Na nina mashaka na wewe moyo.
Naomba tukuache na burudani na tafakari ya wimbo wa ndoa za jinsia moja.
Nikainua kichwa changu juu kutafakari yanayotokea, natazama ni ubatili, ubatili tupu. Ee Mungu wetu uliyetuumba kwa mfano wa sura yako,